Mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kumkashifu Rais William Ruto akimtaka kuwakomesha viongozi wanaomzunguka kusitisha matusi wanayotoa katika mikutano ya hadhara. Gachagua akizungumza katika kanisa la AIPCA Dandora hapa jijini Nairobi amemtaka Rais Ruto kuwa mfano mwema mwanzo badala ya kukashifu viongozi wengine wanaotumia semi za matusi. Aidha, Gachagua amekashifu visa vya utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali ambavyo vimeshuhudiwa humu nchini katika siku za hivi karibuni. Isitoshe, Gachagua ameitaka jamii ya kimataifa kumshinikiza Rais Ruto na asasi za serikali kuhakikisha mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday.